Tunapozungumza damu ya Yesu tunazungumzia kwa ujumla wake kifo cha malipizi cha Yesu Kristo pale msalabani. Kwa ni jumla ya yote yaliyokusudiwa katika kifo hicho, yote tunayosoma katika maandiko ambayo yanahusu kusamehewa kwetu, kupatanishwa kwetu na Mungu, kufanywa watoto wa Mungu, kuokolewa kutoka kwenye nguvu ya dhambi kama ambavyo imeandikwa Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 ya kwamba naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Sasa yote hayo yanafanyika kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa niaba yetu. Adhabu ile ambayo Mungu alisema kwamba ukila matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya utakufa hakika. Lile neno utakufa hakika linatimia sasa katika kufa kwake Yesu Kristo. Kwa maana kwamba tunapomwamini yeye, kufa kwake kunakuwa ndio kufa kwetu. Kwa maana kwamba adhabu ile aliyoibeba inakuwa ndio adhabu ambayo tumeibeba sisi, kwa sababu yeye alibeba adhabu ile kwa niaba yetu. Lakini ili iwe kwa niaba yako na ili iwe halisi kwako, ni lazima uamini. Sisi tumeamini, tumeokolewa. Sisi tumeamini, tumesamehewa dhambi. Sisi tumeamini, tumefanywa kuwa watoto wa Mungu. Sisi tumeamini, tunaishi maisha ya baraka, maana tumepatanishwa na Mungu na tuna ujasiri ya kwamba Mungu ni baba yetu na sisi ni watoto wake. Ni kwa sababu ya nguvu ya msalaba, ni kwa sababu ya nguvu ya damu ya Yesu.